Naam, mtazamaji, ni Channel 10 Habari, mimi ni Boniface Magupa. Baada ya mapumziko mafupi sasa tunaendelea na habari za kitaifa. Wafanyakazi wapatao 51 wa kujitolea kutoka taasisi ya Marekani ya Peace Corps leo wamekula kiapo cha utumishi wa kujitolea kwa muda miaka miwili nchini Tanzania katika sekta za afya na kilimo katika wilaya 20 zikiwemo Iringa, Mufindi, Kondoa, Mbinga na Masasi. Tupate taarifa zaidi.
That I take this obligation freely.
Katika hotuba yake jijini Dar es Salaam mara baada ya kuapisha, kaimu balozi wa Marekani nchini Vincent Spera amesema dhamira ya wafanyakazi hao kuimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani pamoja na kusaidia jitihada za kimaendeleo za Watanzania kwenye sekta mbalimbali.
Wanaofanya kazi ndani ya kijiji na mji, wanaofanya kazi mkono na kwa mkono na Watanzania wa kawaida.
Baadhi ya wafanyakazi wa kujitolea wameelezea matumaini yao ya kufanya kazi kwenye maeneo ambayo watapangia kwa kipindi hicho cha miaka miwili, huku wakiahidi kufanya kazi hiyo kwa bidii, hususan kwenye maeneo ya vijijini ambayo yanakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma za afya.
Ninataka kujifunza kutaka watu wa Tanzania kuhusu kilimo na afya.
I wanted to provide my background in agriculture to help spread sustainable knowledge with the people of Tanzania. I also want to learn as much as possible from the people in my village. I hope that in doing this I'll gain a greater appreciation for different cultures.
Taasisi ya Peace Corps ya serikali ya Marekani ambayo ilianzishwa na Rais John F. Kennedy mwaka 1961 hivi sasa ikiwa na zaidi ya wafanyakazi wa kujitolea wapatao 80,000 kwenye takribani nchi 60 duniani. Kibwana Dachi, Channel 10, Dar es Salaam.